Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha afya kuweza kukutana hapa leo hii na kuweza kutusikiliza sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana ambayo ni imara kabisa ya mkoa wa Dodoma, machache tuliokuwa nayo ya kuongea. La pili, niseme naunga mkono yote ambaye Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa ametangulia kuyasema kwamba mnamo tarehe 29 sisi kama Jumuiya ya Vijana mkoa wa Dodoma tunaadhimia kuanza ziara ya mkoa ambayo Mungu akitujalia tutatembelea kata zote za mkoa wetu huu wa Dodoma. Mengi ameyaongea, lakini niseme kwa yote yale tutaunga mkono Mheshimiwa mwenyekiti. Tunajua kazi kubwa unayoifanya kwa ajili ya vijana wa mkoa huu. Mimi kama mbunge wa vijana zao la mkoa wa Dodoma tuko pamoja na tutaendelea kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya sifa zote hizo za kwetu sisi, tunajua juu kuna watu ambao wanafanya kazi. Tuweze kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli rais wetu tangu aanze kazi ya kutekeleza ilani mwaka 2015 tumeona ni namna gani kipekee anagusa nyanja nyingi za vijana. Amekuwa akiteua vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia serikalini mpaka kwenye chama, lakini vile vile tumeona miradi mingi ambayo anaitekeleza chini ya serikali yake yamekuwa sana yakigusa kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo sisi tunasema mwenyekiti wetu na rais wetu, amiri jeshi mkuu wa nchi, tuko pamoja na sisi kama wasaidizi wako wa muhimili wa kutunga sheria. Tunaona hata kule kwenye muhimili umetuletea sheria ambazo katika hati ya dharura ambazo kwa namna moja na nyingine zitaenda kunufaisha vizazi za vijana vya leo, kesho na kesho kutwa. Mfano tu ile sheria ya madini ya mwaka 2016. Kwa kweli ile sheria imekuwa ikisifika dunia nzima. Kila ambapo Tanzania tunaenda nchi zingine imekuwa kama sheria modo ya nchi zingine za Kiafrika, na wao waweze kuona namna gani rasilimali hizi za madini zinanufaisha. Kwa hiyo nimeongelea machache tu ambayo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ananufaisha vijana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Lakini pia nipende kumpongeza Comrade Kheri Dennis James, mwenyekiti wetu wa UVCCM wa taifa. Ni mwenyekiti ambaye ana maono makubwa na sisi vijana ambaye anatuongoza, lakini tumeona amekuwa akisimamia sana sisi vijana tuwe na umoja na mshikamano, na ili tuweze kusaidia chama chetu, jumuiya yetu pamoja na serikali yetu, ili tuguse kundi kubwa la wananchi ambao hawana vyama na wenye vyama, ili waweze kupata maendeleo na waone tija ya kodi ambazo wanazolipa. Baada ya utangulizi huo, katika ziara hii mfahamu tu mimi kama vile mbunge, lakini nina vyeo vingine katika jumuiya. Mwenyekiti wa mkoa ni bosi wangu, kwa maana mimi ni mjumbe halali wa baraza la mkoa la vijana. Lakini vile nilipata nafasi, mimi ni mjumbe wa baraza kuu la vijana taifa kuwakilisha kundi la wabunge. Kwa hiyo hapa niko mbele kama mjumbe halali na ninahusika moja kwa moja katika ziara hii tunaenda kufanya. Lakini katika kukagua utekelezaji wa ilani, lakini mimi kama mbunge ni mtekelezaji wa ilani. Kwa hiyo nina nafasi moja ama nyingine, na mimi kuna mambo ambayo niliahidi wakati naomba hii nafasi. Kwa hiyo kupitia ziara ya mheshimiwa mwenyekiti, na mimi nitaenda huko katika kuangalia na mimi utekelezaji wangu wa ilani, mambo niliyoahidi vijana wa Dodoma na nimeyatekeleza. Je, yanatekeleza kwa ile adhma ambayo sisi kama baraza la mkoa tulitaka? Mimi kama mbunge ndo nataka kuona vijana wangu kwenye, nina mambo makubwa mawili. Na kwanza, kwenye ilani yetu, huu ndio msahafu wa chama chetu. Hapa ndio tunaangalia tulioahidi na je, mpaka dakika hii nusu ya safari tumeyatekeleza. Kwenye sura ya 5 kipengele cha 59 ilani yetu inaongelea namna ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, hususan kundi la vijana. Tulisema katika kutekeleza ilani tutatafuta namna, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi wa taifa. Tutaangalia kila namna kwa program mbalimbali, kuanzia mikopo hiyo 4%, mikopo kutoka Wizara ya Vijana, lakini hata na sisi wabunge kwa yale ambayo tunavuna kutokana na ubunge wetu, je, ni namna gani tunaenda kuwawezesha hawa vijana ili waweze kutumia nguvu kazi yao kujikwamua kiuchumi. Mimi kama mbunge wa vijana, mkikumbuka waandishi wa habari, mwaka jana Kabla ya msimu wa kilimo niliweza kugawa pembejeo zenye zaidi ya thamani ya milioni 60 kwa vijana wetu wa mkoa wa Dodoma. Na sehemu yake, ingawa sikuangalia itikadi, lakini sehemu yake ilikuwa ni kupitia ofisi ya mwenyekiti wangu wa mkoa wa vijana. Kwa hiyo tunapokwenda huko na mimi naenda kuangalia, najua ifahamike mwaka huu mvua hazikuja vizuri, tuna tatizo la ukame katika mkoa wetu, ndio maana tukasema twende tukaangalie wale wanufaika wa zile pembejeo wamenufaika vipi, changamoto walizozipata ni lipi, ili tufanye tathmini tunavyoenda mbele ni namna gani tunaweza kuboresha na kuweka sawa, ili basi ile adhma ya kuwasaidia wao kujikwamua iweze kufanikiwa kwa 100%. Lakini la pili, katika ilani yetu ya uchaguzi sura ya 4 kipengele cha 52 inaongelea swala la elimu. Ni namna gani serikali yetu ya CCM ilijipambanua ndani ya miaka yake mitano hii itaweza kuwawezesha wananchi elimu. Tunajua kabisa elimu ni kiungo muhimu sana katika maendeleo. Usipomuelimisha mtu basi hutaki huyo mtu aendelee. Na tumeona hatua kubwa ya serikali yetu chini ya Rais Magufuli imeweza kuliweka hichi kipaumbele kwenye bajeti yake ya kila mwaka. Hakuna sehemu inayokula pesa nyingi kama elimu. Kutoa kipaumbele kwenye elimu msingi bila malipo kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Basi mimi kama mbunge nimeguswa na jitihada hizi za serikali yetu chini ya Rais, na mimi leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, huko tunakoenda tunaenda kuzindua program rasmi ya kuwawezesha wasichana ambao wamefaulu kidato cha 4 kwenda cha 5, ambao watachaguliwa kujiunga kidato cha 5, tuweze kuwafadhili waweze kupata elimu hiyo. Hilo jambo litaratibiwa kwenye ofisi ya mbunge wa vijana mkoa wa Dodoma, tukishirikiana na ofisi yako Mheshimiwa Mwenyekiti ya Umoja wa Vijana mkoa wa Dodoma, lakini tutashirikiana sana na ofisi ya elimu ya mkoa kupitia maafisa elimu wa wilaya. Tutawatambua ni wapi ambao wamefaulu na vile vile wamechaguliwa kuingia kidato cha 5. Basi mabinti hawa tutaweza kuwapa ufadhili waweze kusoma kidato cha 5 na cha 6 chini ya gharama zitakazolipiwa na ofisi ya mbunge wa vijana mkoa wa Dodoma. Baada ya hayo, mimi nasema tu kwa kweli mkoa wetu umetulia, vijana tuko vizuri, tunatambua kazi zinazofanyika, tutaendelea kuunga mkono. Neema nyingi tumezipata za ujio wa makao makuu. Watu wengi wanaongea mengi kwamba Dodoma mtaachwa nyuma. Wageni tunawakaribisha, lakini hatutozubaa. Tutashirikiana, fursa hiyo tutaitumia vizuri ili mradi Tanzania yetu isonge mbele, Dodoma uwe jiji la mfano, na yote hayo kuunga mkono juhudi za rais wetu na viongozi wake ambao chini wanashirikiana kuleta maendeleo yenye tija kwenye taifa letu. Nashukuru.